Mkutano huu wa mwaka 2023 nimependa kauli yake inayosema mashirika yetu, maadili yetu, Tanga yetu. Kuna neno hapo limesemwa maadili. Dunia na nchi yetu imekuwa ikipitia katika changamoto kubwa ya mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo pia sisi kama serikali tunao wajibu wa kuijua taasisi hiyo, taasisi yake malengo yake nini, iko wapi na inafanya nini. Tunao wajibu huo. Na ndio maana katibu tawala hapa amesema uwazi, transparency. Rais wa awamu ya tatu Mzee Mkapa alikuwa na sera yake inaitwa, anasema uwazi na ukweli. Weka vitu hadharani. Kama hauna kitu cha kuficha, you have nothing to hide, put it on the table, weka mezani tukujue. Tuingie tu sio ukumbini mpaka na master bedroom tujue nini kinafanyika huko kwenye master bedroom. Kwa hiyo nimependa kauli mbiu mlioichagua, mashirika yetu, maadili yetu, Tanga yetu. Na Tanga haitamkwi vizuri sana kwenye baadhi ya forums. Kuna mambo ya ajabu hapa yanafanyika. Wako vijana wanaitwa wagosi wa kaya, waliimbaimba miaka ya nyuma, wanasema Tanga kuna ni kamji kadogo lakini kina vijimambo, si ndio? Kwa hiyo nimefurahi kwamba tumechagua ujumbe mzuri ambao unatufanya tutafakari na kuweza kuchukua hatua. Wengi wetu hapa ni wazazi lakini pia ni walezi. Twendeni tukalinde watoto wetu. Alafu kuna balaa la madawa ya kulevya. Kijana shababi kabisa alitakiwa awepo analima au anafanya shughuli za maendeleo, anabembea saa 7 mchana. Hakuna mzazi wala mlezi yote anakubali mwanaye awe teja. Kweli sio kweli? Hakuna mzazi. Kwa maadili ni moja kati ya mambo tunatakiwa tuendelee kuyakazania. Lakini amesema hapa Mwalimu Mwantumu Mahiza, ukiyafanya hayo litarudi tu siku moja kwako. Kama si watoto wako basi wajukuu zako. Ndio Mwenyezi Mungu alivyo. Kwa kesho tunakwenda kupata hesabu tu. Malipo hapa hapa duniani. Kesho hesabu. Si ndio maana ikaitwa yaumul hisabu, si ndio? Siku ya hesabu. Malipo hapa hapa. Unafanya mambo ya unga, unaharibu watoto wa watu, unajiona mjanja kweli kweli. Basi jua tu siku moja itarudi kwenye ukoo wako au kwenye familia yako au watoto wako wewe mwenyewe wa kuwazaa. Ndugu zangu, wakati wangu tutakuwa wakali na tumepeana maelekezo na wenzetu wa polisi. Hatutakuwa na msalie mtume, hatutakuwa na simile kwenye masuala ya unga, masuala ya kulinda maadili yetu. Tough kabisa. Tough kabisa. Mmomonyoko wa maadili ni janga, sio tu la Tanga lakini nchi na dunia kwa ujumla. Kulingana na taarifa za utekelezaji zilizowasilishwa kwa msajili wa mashirika kati ya kipindi 2022 2023 pamoja na ushirikiano uliopo kati ya mashirika na serikali yetu, tunatambua na tunaomba kuwapongeza kwa kazi kubwa pia mnayoifanya katika maeneo ya elimu, mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia, msaada wa kisheria, uwezeshaji wananchi kiuchumi, utunzaji wa misitu, maliasili na mazingira. Mnayo kazi kubwa kwa kushirikiana na serikali kwa maslahi mapana ya wananchi wa mkoa wa Tanga.